Habari ndugu msikilizaji wetu, ningekuomba tu kuwa nasi pamoja, najua unatufuatilia hapo ulipo. Leo tuko na kiongozi wetu ama député provincial Bwana Alimasi Malumbi, na ana mengi atakayotuambia kufuatana na safari yake aliyokuwa akienda huko Ubwari. Jambo mzee wetu.
Jambo jambo sana ndugu journalist.
Mzee, tunasikia ulikuwa Ubwari, sijui zumuni lako la kwenda Ubwari ilikuwa ni zumuni gani zaidi sana?
Ndio, nimeenda Ubwari. Naelewa ya kwamba Ubwari ni moja ya groupement ambazo zinakuwa ndani ya territoire ya Fizi. Territoire ya Fizi inakuwa na groupement 18 na ni hizo zinaunda territoire yetu ya Fizi, na ya Ubwari inapatikana kwenye sekteri ya Mutambala. Tulipata habari kusema ya kwamba kuna mafuriko ilipitika huko Ubwari, na hiyo mafuriko ilileta dega nyingi, ni kusema imeleta hasara nyingi, kunakuwa vitu vingi vimeharibika. Hizo ni habari ambazo tuliweza kusikia, na binafsi niliposikia hizo habari niliamua kusema ya kwamba ni lazima kufika kwenda kuomboleza na wale ambao walipoteza watu, kupana pole kwa wale ambao wamepoteza vitu, kwa sababu ni shida, ni shida. Mimi ambaye nimetoka kule nimejionea na macho yangu kwamba Ubwari hakika ni mambo ya isiyofaa, mambo ya kuhuzunisha ni yenye kupitika huko kwa hiyo calamité naturelle ama catastrophe naturelle. Ni kusema vitu vingi vimeharibika, kuna kuwa nyumba zimebomolewa, maji imebomoa, nyingi zimebebwa pia na maji. Kuna kuwa pia watu waliweza kufa, shamba nyingi zimezama na hiyo maji, hata mifugo pia imeweza kuangamia. Wakati kijiji maji na jaa, sijui mifugo itafaa namna gani. Hiyo ndio situation ama hali ambayo inapatikana kwenye Ubwari kwa siku ya leo.
Okay, hapo hapo hivyo tulitaka tujue katika hali ambayo uliyoikuta huko, wewe kama vile mgombea ama sio mgombea msamani, wewe kama vile mchaguliwa wa watu ambao walikuchagua tarafani Fizi, ulichukua jukumu gani ama jukumu ambalo ulichukua zaidi sana wewe ni nini?
Jukumu kubwa nilichukua ni kutoka Bukavu na kufika hapa, sio rahisi. Hiyo ni jukumu kubwa kwa sababu mimi ni nani? Mimi mbunge ni mwakilishi wa raia. Na mbunge ni nani? Na njoo tatizo watu hawaelewe mbunge. Mbunge ni macho ya raia. Mbunge ni masikio ya raia, kusikia pande zote shida, magumu. Mbunge ni miguu ya raia na mbunge ni kinywa cha raia. Ilibidi ni mimi kama vile miguu ya raia nifike mahali ambapo hiyo shida magumu iliweza kutokea. Ni jukumu kubwa ambalo nimeweza kufanya kutoka mahali ninapoishi, kwa sababu ni raia imenipeleka hapo, na ninaposikia shida ya raia ni lazima nipige hatua, nishuke niende nijionee mwenyewe, na baadaye sasa nifanye ripoti kamilifu. Sio ripoti tena ya kusikia, ni ripoti ambao vitu niliona, na baadaye hizo ripoti zipelekwe kwa wahusika. Wahusika wa kwanza ni serikali yetu ya Kongo, serikali yetu ya province, ya jimbo, na wale wengine ambao wanajiita watenda mema wamekuja hapa kwa ajili ya raia. Na wakati kunakuwa janga kama ile ya Ubwari, nikizani ni watu wote wanapaswa kuwa na moyo mwema kwa kufanya kile ambacho kinaweza fanyika kwa kwenda kuhudumia ile raia ambayo inaishi sehemu hiyo ya mto.
Okay, sawa, kwa gesi ulivyoona watu walivyohangaika sana, watu wamesumbuka, wamebomolewa na vitu vingi sana. Je, kuna msaada wote ambao uliotoa ama aje?
Mimi siko mtu wa kutoa misaada.
Samahani
Yangu ni kwenda kuona, kuwapa pole, kuwa pamoja nao, kusikitika pamoja nao, na baadaye nifanye nini? Kazi yangu ni kupeleka ripoti. Kupeleka ripoti. Msaada ninaweza peleka sio msaada ambao unaweza kuridhisha janga ambalo limepita hapo kwenye Ubwari. Kumevunjika nyumba pas moins de 200 maisons. Mimi ninakuwa na uwezo gani wa kufanya ujenzi wa nyumba 200 na zaidi? Nina uwezo gani wa shamba karibuni 300 ambao zimezama? Mimi nina msaada wa kupana kwa wale watu? Hapana. Presence yangu ni ya lazima kufariji watu ambao wamepata shida kama ile.
Hapo hapo hivyo, lakini watu wanasema wazo wote wanajua kama deputy akifika sehemu, akienda sehemu manake ni mtu ambaye ameenda na ujumbe fulani, ameenda na msaada fulani kwenda kuwasaidia, ndo ideolojia watu kwenye kichwa chao. Sijui utaka kuambia kitu gani hapo.
Msaada ambao unaenda ni unaweza kupeleka ni sio msaada, ni kitu kidogo ya kufariji, na hiyo sio msaada. Inafaa kuleta solution ku problem ambao wanakuwa nayo. Mtu amepotelewa na vitu vyote ndani ya nyumba. Sasa mimi nimpelekee bakuli 5, sufuria 2, hapo nitakuwa ninafanya msaada?
Ni msaada ndiyo, lakini sio msaada wa kuridhisha. Kile tunachofanya sisi ni kushirikiana kwanza na wale watu. Hiyo ni msaada kubwa, kuwa karibu nao na kuzungumza nao, na peke yao walete ni nini sasa kisha janga hilo limepita, nini jambo gani lifanyike lile ambalo linaweza kujibu kwa mahitaji yao kikamilifu.
Na ulitembelea sehemu ngapi huko Ubwari?
Nimetembelea vijiji 20. Ni kusema nimefanya au moins 95% ya groupement ya Ubwari. Nimeanza kijiji tunaita hapa Katenga na nimeishia kwa kijiji cha Ona. Nikihesabu kijiji mmoja baada ya ingine, nimetembea kwenye vijiji 20. Ni vile mimi nifanya kwenye groupement ya Ubwari. Nimeacha vijiji labda tatu nifike Karamba. Lakini sehemu kubwa hiyo groupement niyo mimi nimetembelea. Nimetembelea vijiji 20.
Okay, asante sana bwana mheshimiwa wetu Bwana Alimasi Malumbi kwa hapo hapo hivyo. Lakini kuna watu wengine wanajua kwamba sasa hivi hapa mjini Baraka hakuja kuwa deputy yote ambao yupo kwa sasa hivi. Wewe kama vile mwakilishi ama deputy ambayo yuko hapa hivi, kuna watu wengi mjini Baraka nao pia wana majanga makubwa sana kushinda hata huko Ubwari. Je, umeshawahi kuwatembelea nao watu ukajua matatizo yao ama aje?
Ni wote ni raia. Peke yangu mimi pia ninakuwa na hiyo shida ya ambao wa raia walipata. Unaona mbele ya nyumba yangu hiyo ni maji. Mimi pia niko kati ya wale ambao wamepata majanga hapa Baraka.
Okay, asante, nashukuru sana. Ndugu msikilizaji wetu, usicheki na uwe na sisi pamoja, usikose kusubscribe kwenye channel yetu. Ila na swali tunakuja, uje ushawahi kuwatembelea hao watu ama bado?
Mimi nimefika leo na nafika leo peke yako, naona mbele ya nyumba yangu kuna maji. Ni lazima tutawatembelea, na mimi pia ni mwenye kuathirika. Kadiri wengine wanaathirika huko Ubwari, kadiri watu wanaathirika hapa Baraka, nami pia niko kati ya wale watu. Na ni lazima pia nitembelee wengine wenzangu ambao walipata shida, niwapongeze pia.
Okay, vipi utaka kuambia watu ambao wameathirika, utaka kuambia kitu gani lako ambao utaka kuambia zaidi?
Walioathirika ni kusema ya kwamba tutakuwa wavumilivu sana, kwa sababu serikali yetu kwa kujibu mahitaji kama haya sio kama hiyo pia ilijitayarisha kwa kujibia kwa mahitaji. Ni lazima serikali ifanye mpangilio wa kutuma wa expert wafanye ile wanaita evaluation, uchunguzi. Hiyo evaluation complete ikishafanyika, ni hapo sasa serikali inaweza kuona kitu gani ilete kama vile suluhisho ama jibu kwa janga, shida, matatizo ambao raia iliweza kupata. Ni lazima kuchunga hiyo evaluation. Serikali haitafika leo na anaanza kugawanya saki ya mchele, igawanye sufuria, igawanye kopo. Hiyo pia hapana. Watafanya nini? Ni kuorozesha mbele watu. Na hiyo orodha ya watu inakamata pia muda. Watume wa expert, wajuzi watakaopita kila mahali, iwe Ubwari, iwe hapa Baraka, iwe mahali pengine, na kile tutaelewa ya kwamba hiyo janga la maji sio tu hapa kwetu kwa teritwari ya Fizi, lakini ni kwenye Kongo nzima, hata kwenye Afrika na ulimwengu nzima. Wale wote ambao wamepata hiyo matatizo ya mafuriko, tumesema tumekuwa kwenye sehemu ya Ubwari na tumefika hapa leo. Na ingawa tumefika hapa, sio tu Ubwari ambao kunakuwa hiyo janga la watu kupotelewa na manyumba, mashamba, mifugo pia. Tumeona mbuzi, kuku, bata pia zimeweza kuangamizwa sehemu za huko Ubwari. Hata hapa Baraka pia ni hivyo hivyo. Mena ni lazima tutembelee watu wote. Kile pia ambacho tunakuwa nacho ni kalenda yetu ambayo tunakuwa nayo. Kunakuwa mambo mengi ambayo kwa muda huyu, kesho yake wabunge wote wanahitajika kuwa Bukavu, kwa sababu kunakuwa hiyo tunaita uchaguzi wa ofisi ya bunge, na hiyo ni lazimisho la kila mbunge awe pale vile, na hiyo harakati itaanza kesho, na hatujue tungali hapa Baraka, na hiyo iko obligation kubwa ambayo ni lazimisho kwanza ya mbunge yote yule ambaye iko mahali pembeni ya Bukavu, pembeni ya institution ama bureau ya assemblée. Ni lazima wote wanaalikwa kesho kuwa kwenye Bukavu kushiriki kwenye kikao hili. Ni kikao ya muhimu zaidi sana, na sisi pia tunapaswa kuwa pale. Ni hivyo.
Sawa, tunashukuru sana kwa muda wako mzee wetu.
Ni mimi nashukuru zaidi.